Klabu ya Bayern Munich imefanya mazoezi hadharani kwa mara ya kwanza katika kambi yao ya mazoezi mjini Tegernsee tangu Vincent Kompany ateuliwe kuwa kocha. Kompany anachukua kibarua cha kuinoa moja kati ya vilabu vikubwa duniani baada ya hapo awali kuwa kocha wa Anderlecht ya Ubelgiji na Burnley nchini Uingereza. Miamba hao wa Bavaria walishindwa kutamba msimu uliopita kwa kukosa kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2012 na pia kuondoka mikono mitupu kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 12. Sajili mpya Hiroki Ito kutoka VfB Stuttgart anatarajiwa kuwa sehemu muhimu ya kikosi cha Bayern msimu ujao, pamoja na wachezaji wengine wapya wawili ambao bado hawajajiunga na kambi ya mazoezi. Winga Michael Olise aliyejiunga na Bayern akitokea Crystal Palace ya Uingereza, anayewakilisha timu yake ya taifa ya Ufaransa kwenye michezo ya Olimpiki, na kiungo Joao Palhinha bado yuko likizo kufuatia ushiriki wake kwenye michuano ya Kombe la Mataifa ya Ulaya iliyokamilika Julai 14. Ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga itaanza Agosti 23 kwa mchezo kati ya Borussia Mönchengladbach na mabingwa watetezi Bayer Leverkusen, huku Bayern Munich wakiteremka uwanjani Volkswagen Arena mnamo Agosti 25 dhidi ya VfL Wolfsburg.